Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Naam, watazamaji, baada ya kipindi kirefu hatimaye aliyekuwa rais hapa nchini Kenya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amejitokeza kwenye hafla ya mazishi kule Kirinyaga County. Lakini cha kustajabisha watazamaji wangu, kwa mara ya kwanza ameonekana na former deputy president Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kabla sijaendelea kuwafahamisha vile hali ilivyo sasa hivi, vile ambavyo former president Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amepokelewa kule Kirinyaga County pamoja na viongozi wengine wa the United Opposition, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, William Samoei Ruto sasa hivi yupo tabani kwa sababu sasa Mlima Kenya imeanza kujitokeza waziwazi na kuoneshana ya kwamba ipo kitu kimoja. Kumekuwa na maswali mengi ambayo wananchi wamekuwa wakijiuliza kuhusiana na uhusiano uliopo kati ya former President Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Lakini sasa watazamaji wangu, hawawezi kuendelea kuficha tena, hawa ni watu ambao wanafanya kazi kwa pamoja, kwa sababu yule ambaye ndio presidential candidate kutoka kwenye upande wa Jubilee ambayo inaongozwa na Uhuru Kenyatta yuko ndani ya the United Opposition, Fred Matiang'i. Hao ni timu moja na kina Kalonzo Musyoka na kina Rigathi Gachagua. Sasa siku ya leo watazamaji wangu, hakuna jambo geni ambalo tumelitarajia hapa, ila tu ni kwamba sasa wametangaza hadharani ya kwamba wako pamoja. Uhuru Kenyatta yuko ndani ya the United Opposition. Sasa juhudi za William Samoei Ruto kutaka pengine kusaidiwa na former president Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ili kuzipata kura za Mlima Kenya zinazidi kugonga mwamba. Kwa kweli watazamaji wangu, Uhuru Kenyatta kama tu vile ambavyo alikuwa amewahimiza vijana wa Gen Z hapo awali wajitayarishe pale mwaka wa 2027, na yeye kwa upande mwingine anaendelea kuungana na viongozi wengine kutoka kule Mlima Kenya. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu aweze kujionea vile hali imekuwa siku ya leo, wakati former president Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amewasili akapokelewa na viongozi kama kina Rigathi Gachagua, kina Fred Matiang'i pamoja na Martha Karua. Kabla sija kuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena jiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
And as we walk through the days of the Holy Week, we come across this very simple tool, which to some it is foolishness. The idea that abundant life, salvation, comes through suffering. The fact that fullness of life comes through the death on the cross. That seemed foolishness to some people. I think people are cheering, so somebody might be coming. Gũkũ thĩ gũtirĩ handũ ha gũikara, na gũtirĩ handũ ingĩhurũka, ndĩ mũgendi ndorete mũciĩ wa igũrũ, tondũ nĩkuo njĩtĩirwo gĩkeno, ndikagarũrũka kana ningĩ njoke na thutha, tondũ nĩ njĩrĩgĩrĩire muoyo na ngerĩgĩrĩra maũndũ manene marĩa ngaheo ndakinya igũrũ. Mbara ĩno nĩ nene na ningĩ.
Mũgendi ndorete mũciĩ wa igũrũ, tondũ nĩkuo njĩtĩirwo gĩkeno, ndikagarũrũka kana ningĩ njoke na thutha, tondũ nĩ njĩrĩgĩrĩire muoyo na ngerĩgĩrĩra maũndũ manene marĩa ngaheo ndakinya igũrũ. Mbara ĩno nĩ nene na ningĩ ĩrĩ hinya, no nĩ njĩrĩgĩrĩire gũtoria, ndĩhumbĩte nguo ya gũkirĩrĩria, hotithĩtio nĩ Roho Mũtheru. Rũrũka Kanani.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo kule maeneo ya Kirinyaga County ambako former president Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amewasili pale kwenye hafla ya mazishi, na Wakenya wengi, watu kutoka kule Mlima Kenya wanataka kujua mwelekeo wa huyu former president Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni mgani. Ukizingatia sasa hivi siasa za Mlima Kenya kumekuwa na mgawanyiko. Kuna wale ambao wanasema two term, lakini wengi wako kwenye upande wa one term ambao unaongozwa na Rigathi Gachagua. Je, yeye atasupport Rigathi Gachagua, atasupport the United Opposition ili kuziweka hizi kura za Mlima Kenya kwenye kikapu kimoja? Ni habari ambazo mtazamaji wangu nitakuwa na kuelezea kwa kiundani ama kukufahamisha kwa kiundani, kwa sababu muda wowote tunasubiri hotuba ya former president Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akizungumza kwenye hii hafla ya mazishi siku ya leo kule Kirinyaga County. Hatujui kama akitoka kwenye hafla ya mazishi atapata nafasi ya kuzungumza na wananchi, lakini hacha tuone vile hali itakuwa. Na kwa hivyo mtazamaji wangu usiende mbali, kwa sababu nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha mtazamaji wangu, nawakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.